Kutokea pale South Africa, nchi ambayo tulikuwa tunavamia wabongo wengi sana, kina Mark Muga wameimba sana South Africa, ambapo unakutana na mwanafunzi anaitwa Bofale Mfaleli ambaye ana miaka 16, ambaye ametengeneza kifaa kinaitwa alternate earpiece, ambapo inaitwa kwa Kiswahili inaitwa kifaa ambacho kinafungwa kwenye sikio ambacho kinaweza kutoa taarifa.
Mambo ya lugha za watu mzee wangu. Alta, kinaitwa alta?
Alter nini earpiece ambapo inafungwa katika sikio ambapo sasa hii ipo, lakini yeye ikaweka katika mfumo ambao yani kwa wanawake na watoto, kwa sababu ubakaji umekuwa mwingi, unyanyasaji umekuwa mwingi.
Yeah. Sikio, si ndio?
Akikigusa pale inatoa signal kwa polisi kwamba kuna mama mmoja ambaye ipo location sehemu fulani Arusha Njiro anafanya unyanyasaji, kwa sababu anakuja na muokoa.
Kwa like hichi kitu anakivaa kimya kimya, mtu hujui kama amekivaa. Unaweza ukaona kama amevaa pods kawaida, kama watu ambao huwa tunapenda kula ngoma, unamkuta mtu mzima ameku yuko zake street na nini, amekula zake pods.
Amekivaa pods ya kawaida nini jamani.
Wewe unajua ni pods, kumbe ni kifaa ambacho kama unataka kuleta varangati fulani, hichi kifaa kinatuma taarifa chap sana.
Wakati fulani kwa taarifa bwana, ni kwa ajili ya
Kwa hiyo hata ukishamdaka labda ukaenda kumficha, maana yake wewe leta hizi headphone na nini. Kwa hiyo ukishachukua taarifa ishatumwa kule.
ishatumwa tayari na ishatumwa hadi location, kwa sababu kama imefungwa na GPS tayari, kwa hiyo mtu atajua huyu yupo wapi na anafanya nini.
Yeah. Big time ni kitu kikubwa.
Kwa hiyo ameweka kwa ajili ya mama ambao, kwa sababu anasema kwa ubakaji umekuwa mwingi kwa mabinti na mama pia, unyanyasaji umekuwa mwingi, kupigwa vile, watoto nao biashara human traffic, watu wanauzwa kupelekwa kwa sehemu nyingine bila haki zao kuzijua.
Yeah.
Kwa hiyo kile kifaa kifungwa pale alternate earpiece, ambapo akibonyeza tu kama na hatari hivi ikitokea, anajua na mtu fai kuna magari kisha polisi wanakuja na polisi washatumia detail na location wanatokea.
Kishawaka, ngoja tuwai mapema.